Ndugu zangu, mmepewa maeneo bure. Hatutarajii kuona mkandarasi mwingine amekuja hapa amenunua kwa gharama. Vinginevyo umoja wenu utakuwa sio umoja tunaoutaka hapa, utakuwa ni uvurugaji. Tunahitaji tuwape maeneo bure, mfanye biashara hapa, mpate pesa, mpeleke watoto shule, lakini na sisi mwahudumie wananchi wetu hapa. Sitapendeza sana. Na sisi tunawaambia kama Chama cha Mapinduzi kata ya Nyasubi, huku ndiko mmefika kule wanakosikilizwa. Ukiona kuna mtu anakufatafata na kuomba hela, mwambie huyu hapa. Akiruka, kumbuka siku ya kikao kuna kijana alikuja hapa, nipigie simu mimi, ukikata ya kwako inayofuata ni kule ulikoenda kuomba hela. Ndio utaratibu. Sasa mimi nawakaribisheni sana, na sisi kama chama kata hii ya Nyasubi tunachangia mifuko mitatu ya simenti kwa ajili ya hili kazi. Na hii mifuko, afisa mtendaji, bahati nzuri unaelewa, mwenyekiti unaelewa, hata kama ni kesho mnataka kuanza zoezi, njoni mchukue, ipo. Hatuzungumzi kama siasa, mifuko ipo. Tena sisi tuna hazina Chama cha Mapinduzi, ni pale pale tu shule ya msingi, mnaenda mnavuta, mnaanzisha kazi hapa. Kwa sisi tunachangia mifuko mingapi? Mitatu. Ikipelea njoni tena tuone hivi bana, tumewatafuta wadau kule tumekosa kosa, tuongezeni tena hata mifuko miwili. Tunaweza tukakaa tena kamati ya siasa tukafikiria tukaongeza tena miwili. Lengo ni nini? Tusije tu hapa kuwaletea maneno ya kisiasa afu hatufanyi chochote. Lazima na sisi tuumie hivi, watu wetu wameamua kujenga maeneo na sisi pia tunawasupport. Hapo vipi? Soko si linakwenda?
Tunazidi kupoteza muda bure. Ni vema sasa tuende kwenye hatua inayofuata. Vigezo na masharti kuzingatiwa. Umepewa eneo bure, kukunyang'anya nako hatutatumia nguvu. Kama tuliweza kukupa bure, maana yake tutakunyang'anya bure. Sisi tunaelewana? Hata hawa mliojenga vibanda humu ndani nimewapa wajasiriamali wenye nia ya kufanya biashara.
Mkutano huu ni wa historia kwamba tutakwenda kukumbuka mnamo tarehe 13 kama hii ya leo tumekwenda kuanza rasmi biashara kwenye soko letu la Magwanji. Soko hili ni maarufu sana kwa kutajwa Magwanji, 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 lakini ni eneo la soko ambalo limekaa kwa muda mrefu, lina tija hasa kwenye kuchochea uchumi kwenye mtaa wetu na kata yetu ya Nyasubi, kwani maeneo haya ya umma yapo kwa ajili yetu, kwa ajili ya kuturahisishia huduma. Mtaa wa Nyakato umezungukwa na mitaa kadhaa ambayo kimsingi inahangaika kwenda mjini kutafuta huduma. Imani yetu kabisa tunaona soko letu hili litakwenda kufanya kazi. Mtaa huu una wakazi wengi, achilia mbali mitaa jirani. Sasa sisi kama serikali ya mtaa tukasema hatuwezi kuangalia ama kuendelea kuliangalia eneo ambalo kimsingi linahitaji lifanyiwe kazi, na wakulifanyia kazi ni nyinyi. Sisi kama serikali ya mtaa tulishafanya jitihada zetu, tuliliandaa eneo kwa gharama kabisa na tukawaita, tukawagawia na mkaanza kujenga mabanda. Lakini mabanda haya sio mapambo. Haya mabanda yanatutaka sisi tuweke biashara. Haya mabanda yanatutaka sisi ambao hatuna biashara humu ila ni walaji tunufaike. Badala nitumie nauli 2000 kwenda mjini kutafuta huduma, sasa nitaishia hapa. Hii 2000 itanisaidia kununua vitunguu na nyanya. Kwa hiyo ukitazama soko hili linatuhitaji sisi wote tushirikiane.
Sasa wewe kama umepiga humu kibanda na ukakitelekeza, tafsiri yake unakuwa hujatusaidia sisi ambao ni wahitaji. Tutaendelea kuhangaika, kuwaza, kuvuka lami kwenda kutafuta huduma kwingineko.
Pia niwapongeze wafanyabiashara wenzangu, tujitoe tufanye kazi kwa bidii kwa sababu serikali yetu inatusaidia. Tushukuru sana uongozi wa Mama Samia kwa sababu umetushika sana sisi wafanyabiashara wadogo wadogo. Si unaona jinsi tunavyothaminika sasa hivi. Tunapewa maeneo bure, lakini tufanye kazi kwa bidii. Lengo la mama ni kutoka tulipo kwenda sehemu nyingine. Lakini nasisitiza kwa wanawake wenzangu, tufanye kazi. Tufanye kazi, tuwe na maendeleo zaidi. Habari ya kutegemea baba, baba naye ana mishe zake, lakini sisi kama kina mama tufanye kazi. Tunaelewana ndugu zangu? Niwaambie ndugu zangu, tufanye kazi. Asanteni kwa kunisikiliza. Mungu awabariki.
Kwa majina naitwa Mwanaidi Hamisi Saidi, mkazi wa Nyakato. Tuna furaha sana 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 iliyokuwa na kifani. Tunashukuru sana serikali kwa kutufungulia soko letu, wanatupa viwanja bure, tutafanya biashara zetu kwa amani, kwa usahihi, kwa kutambulika kiserikali. Tunashukuru sana, tuna furaha sana sana. Kweli kufanya biashara tumejipanga vizuri, kwa sababu tayari sisi ni wajasiriamali, ni wafanyabiashara ambao tulikuwa tunafanya biashara lakini bila kujiamini, tunakuwa hatuna maeneo maalum ya kufanyia biashara. Tunashukuru serikali yetu imetuona, tunashukuru sana.